Lakini niwapongeze pia wote ambao mmeshiriki katika shughuli hii ya kufanikisha kuanza kwa utekelezaji wa majukumu ya Ofisi ya Usuluhishi wa Malalamiko na Taarifa za Kodi, kwa kuwa umekuwa ni mkakati wa serikali wa muda mrefu wa kuanzisha ofisi itakayosikiliza na kutoa usuluhishi wa malalamiko ya kodi. Na mimi nilibahatika kushiriki siku hiyo ya uzinduzi wa kitaifa. Ilikuwa ni furaha kubwa, na nakumbuka walisema palikuwa hii historia ni ya muda mrefu, lakini leo ilikuwa siku hiyo historia ilivunjwa kwa sasa tumevuka kubaki kuwa historia, tuko kwenye hatua nyingine. Ndugu wageni waalikwa, kuanzishwa kwa taasisi hii ni utekelezaji wa maelekezo ya serikali yenye lengo la kuondoa malalamiko ya wafanyabiashara dhidi ya malalamiko ya mapato, kodi ya mapato Tanzania ni TRA, kama ambavyo mtendaji hapa ametueleza vizuri sana mwanzo wake na kazi zake. Hivyo napenda mimi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa dhamira yake ya dhati ya kutamani Watanzania wapate haki. Na wote tunafahamu kuwa Mheshimiwa Rais amejipambanua kwenye mambo yake yote kama ni kiongozi ambaye anataka haki, na inatuonyesha kuwa huenda ni kiongozi mwenye imani ambaye anajua watu wakitendewa haki wanapata utulivu katika nchi yao. Hili ni moja, lakini tumeona juhudi mbalimbali ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akifanya za kuhakikisha Watanzania wanapata haki zao. Ameanzisha huu mfumo wa R4 au 4R tunaufahamu, lakini ameanzisha mabadiliko ya sheria za haki jinai ambazo wote tunazifahamu. Yote hayo lengo lake tu angetamani kuona Watanzania wanapata haki. Wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla, uwepo wa ofisi hii unatoa fursa kubwa ya kupokea na kufanyia kazi kwa wakati malalamiko yanayohusu masuala ya kodi bila upendeleo. Maana imekuwa ni changamoto. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamani, tutulie, tunaendelea kuifaharisha Dodoma kwa haya yanayofanyika hapa. Niwahimize wafanyabiashara na wananchi kutumia ofisi hii kutatua changamoto za kikodi. Aidha, nawaagiza watendaji kuendelea kutoa elimu kuhusu majukumu yanayotekelezwa na ofisi hii na kuzingatia weledi katika kushughulikia malalamiko na taarifa zinazowasilishwa, kwa kuwa lengo la serikali ni kuboresha huduma za ulipaji kodi na kutatua changamoto zote zinazohusu usimamizi wa sheria za kodi. Ndugu waalikwa, ni wazi kuwa uwepo wa ofisi hii utasaidia kupunguza migogoro ya kodi na kuongeza kiwango cha upatikanaji ulipaji wa kodi kwa hiari, hivyo kupelekea ongezeko la mapato ya serikali. Aidha, matarajio ya serikali kuwa ustawi wa biashara utaongezeka kutokana na walipa kodi kupata jukwaa huru litakalotoa fursa ya kusikiliza changamoto zinazohusu usimamizi wa sheria ya kodi pamoja na huduma zinazotolewa na Mamlaka ya Mapato Tanzania. Nisisitize umuhimu wa Watanzania na Wanadodoma kuhakikisha tunalipa kodi pamoja na kupata huduma nzuri. Sasa hii ieleweke vizuri sana. Kama anasema hapa ilikuwa ni kutafuta haki kwa walipa kodi, tujue haki na pande zote mbili, kuna haki na wajibu. Sasa pamoja na kuwekwa kwa TOST, ninapenda kuwatangazia wafanyabiashara kuwa haimaanishi kuanzishwa kwa TOST unataka sisi tusilipe kodi. Nataka tulipe kodi halali. Namefafanua vizuri sentensi za Mheshimiwa Rais na amezikoti na makamu wa Rais wamezikoti, ambazo nataka kila mtu atimize wajibu wake. Maana kwa muda huu ambao nimekaa katika serikali nimejifunza huenda kila mtu angepewa hiari ya kuchagua, kila mtu angechagua kutolipa kodi. Kila mtu angechagua kutolipa. Sasa huenda wafanyabiashara kila siku, yani ikipunguzwa, nakumbuka sisi wafanyakazi kwa tunasema tunataka single digit.
Wakati huo tulikuwa na 14% ya kodi inakatwa, sijui wengine ngapi. Imekuja single sasa hivi wanasema tunataka ishuke, yani hakuna siku binadamu atapenda kulipa kodi, lakini tunafahamu ulipaji wa kodi kwa nchi yetu ni jambo la kisheria, lakini kihistoria ni jambo hata la kiimani. Taasisi nyingi za dini ukisikia mahubiri yao wanakuambia hata wakati huo zilipwa kwa mfalme, zilipwa kwa kuhani, zilipwa wapi. Kwa hiyo tuifanye kuwa hakuna nchi itaendelea bila watu kuwajibika kulipa kodi. Ndio maana ninaweka msisitizo mkubwa, na mimi ni shahidi kwa mkoa wa Dodoma, wako wafanyabiashara wanalipa kodi vizuri sana, lakini wapo wafanyabiashara wanakwepa kodi vizuri sana. Sasa hao wanaokwepa kodi tosti na hao wao muambie wajibu wao, ili wasione kuwa kazi yetu sisi ni kutetea watu, na kuambiwa yanayotupasa kufanya, hasa swala la utoaji risiti kwa Dodoma ni changamoto. Ofisi ya usuluhishi pia iendelee kusimamia na kuboresha utendaji wa taasisi hii kwa kuhakikisha kuwa mahitaji yote muhimu yanapatikana, ikiwepo vifaa na mifumo ya kisasa ili iweze kutoa huduma bora kwa walipa kodi. Na nimefurahi katika taarifa ya mtendaji mkuu amesema hapa kuwa mwezi wa 7 kuna mifumo itaanza kutumika ambayo itarahisisha sana upatikanaji wa malalamiko ya wananchi, kwa sababu siku hizi kwa teknolojia inapoendelea, ile fashion ya kuwa watu wakirundikana pale ofisini kwako, bahati nzuri umeona hapo kwangu nilikuwa ninawasimulia tunapokuja hapa, wale watu wanasema nilikuwa na shida na wewe, wote wale wengine hapo wako wanalalamika kwa ajili ya kodi. Sasa ukiwa unapokea wananchi kianalojia, hiyo foleni itakuwa imekuja kwako. Sasa siku hizi iko mitindo ya kutumia teknoloji, mifumo na vitu vingine ili kurahisisha ufikaji, lakini utendaji wa kazi. Kwa endeleeni kuona namna nzuri ya kutumia mifumo mbalimbali ambayo itafanya Watanzania, wafanyabiashara wapate habari za kutosha, elimu ya kutosha, lakini pia watoe taarifa na washughulikiwe. Aidha ni zile kodi ambazo zinahitaji majadiliano kweli, lakini kuna mingine unakuta mnaweza mkawasiliana na ukazifanyia kazi moja kwa moja. Nimefurahishwa na kauli mbiu ambayo mnaenda nayo sasa ya kusema kataa ukwepaji kodi, kataa kodi ya dhuluma, ambayo inaakisi kabisa moja kwa moja dhamira ya serikali na dhamira ya Mheshimiwa Rais wetu ya kutaka kila mtu awajibike kwa nafasi inayomhusu. Walipa kodi wawajibike kwa kulipa kodi, lakini pia watoza kodi wawajibike kwa kutoza kodi halali. Tukienda hivyo, naamini kila mtu atafurahia kuwa ni Mtanzania na kila mtu atafurahia kutimiza wajibu wake. Nitoe tu shime pia kwa wenzetu wa TRA. Haya ni mabadiliko, si kwamba yanaenda kukosoa TRA, lakini yanaenda kufanya na sisi tufanye kazi inayotakiwa kadiri ya maelekezo ya serikali. Tunajua TRA wamekuwa wakifanya kazi nzuri sana miaka yote, ndio maana hata nchi yetu tunajivunia maendeleo na vitu vingine, kwa sababu tumepata kodi kupitia kwao na tumeweza kufanya maendeleo haya yaliyopo. Lakini wale wachache ambao wamekuwa wakifanya tofauti na maelekezo ya serikali ni lazima wadhibitiwe. Naomba niwashukuru kwa mara nyingine kwa kuhudhuria hafla hii, kwani natambua kuwa mnayo majukumu mengi ya msingi, lakini kwa mapenzi mema ya nchi yenu mmechagua kuhudhuria hapa ili kufanikisha shughuli yetu. Nitoe wito kwa wafanyabiashara. Nimefurahi nilipokuwa najitambulisha hapa, na nadhani mnajua kuwa kisikia ni mjumbe wa TRA, ya TCCIA, maana wamewakilisha makundi yao. TCCIA inaratibu makundi yote ya wafanyabiashara ambayo yapo, wote wanakuwa wanachama wa TCCIA. Kwa hiyo nikupongeze TCCIA kwa kuita makundi hayo. Wangejitambulisha hapa, ungesikia mwenyekiti wa usafirishaji, si mwenyekiti wa wachimbaji, ungesikia si wa kitu gani. Sasa kwa makundi yenu nitoe heshima pia kwenu, nendeni mkawataarifu wengine kuwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta suluhu, ameleta ukombozi kwa ajili ya malalamiko ya kodi. Tunajua sisi tumeishaitana na vikao na nyie mara nyingi, yako mengine mlikuwa mnatuambia, na walipokuja siku ya kwanza hawa nikawaeleza, nikawa kama mimi mfanyabiashara. Walipokuja siku ya pili nikawa mimi kama TRA, nikawa nasema pia wakwepa kodi. Kwa hiyo sasa mtapata nafasi ya kuyafikisha. Mtumie fursa vizuri, kwa sababu fursa hii kwa kweli ni fursa adhimu ambayo hatukuwahi kuwa nayo kwenye historia ya nchi yetu. Lakini pia nifurahi kwa kuanzishwa kwa jambo hili, kama ninavyosema, hata ofisi zetu pia zitapata relief kidogo. Wale waliokuwa wanakuja kwetu kwa ajili ya kodi, sisi tuna maelekezo, tunaenda pale hazina mtawakuta, nendeni pale hazina mtawakuta. Sababu kweli wako watu wengine na michango mizuri sana juu ya mambo ya kodi, wengine na mawazo mazuri sana juu ya kodi, lakini wengi walikuwa labda wakienda TRA wanasema TRA sisi tunapewa sheria, kwa hiyo sisi hatuhusiki kwa kodi hii ipungue iongezeke, kwa sababu sisi tunasimamia sheria ambayo imeshatungwa. Sasa wanaambia nenda Wizara ya Fedha. Wananchi kidogo wachache wanao mazoea ya kwenda kwenye wizara. Wengi ni ofisi zetu, wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa ndio wanaziona nyepesi kuingia. Kwa hiyo ilikuwa wakati fulani tunabidi sisi tuwachukulie maoni ambayo sasa hivi yatakuja kwenu moja kwa moja. Niendelee kutoa shime pia kwa TOSTI. Jambo hili ni matumaini makubwa kwa wafanyabiashara. Nendeni mkafanye kazi kwa uadilifu utaoweka matumaini hayo katika vitendo, wayaone. Tunatamani siku moja wao waseme kupitia TOSTI kwa kweli changamoto zetu zimetatuliwa. Kupitia TOSTI malalamiko mengi ya wafanyabiashara yamepungua. Mtakuwa mmetimiza wajibu wa serikali, mtakuwa mmetimiza matamanio ya Mheshimiwa Rais wetu ambaye kajipambanua kwa kutamani Watanzania wafurahie kuwa Watanzania kwa kukaa na amani na utulivu, lakini kwa kutendewa haki zao. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi tumeanzisha hii kauli mbiu mnaiona, kero yako wajibu wangu. Na kwa kweli kwa maelekezo tukiwa tunaizindua, tulielekeza taasisi zote za serikali zilizopo mkoa wa Dodoma zichukue ziende zikatekeleze kwenye maeneo yao. Na tukaelekeza taasisi zote za serikali zitengeneze ito. Utaona kwenye milango yetu tumeandika kastika, tumekabandika, lakini tulitaka kawe na namba ya simu. Sasa kama taasisi na namba za simu hizo nazotumia wananchi kuleta kero na nini, basi bandikeni maeneo mbalimbali ili wananchi wapate ujumbe na wapate kwa urahisi, kwa lengo hilo hilo la kutatua kero za Watanzania kama ilivyo wajibu wa serikali, ili Watanzania wafurahie nchi yao na huduma ambazo tunazitoa kama serikali. Lakini kama wapo ambao wanafanya kinyume, tuweze kuwabaini kupitia pia wananchi wenyewe. Ndio maana tulitaka namba za simu. Lakini jambo jingine tuliloelekeza tukianzisha kauli hiyo ilikuwa ni kurudisha utaratibu ambao ulikuwa umewekwa wakati fulani huko nyuma na Wizara ya Utumishi, ya watumishi kuvaa lebo ambayo ina jina lake, ili akijibu vibaya mwananchi aseme kabisa alikuwa anaitwa fulani, ndio nilisoma ile alichokuwa amekivaa. Kwa sababu ni kweli tunafanya mambo mazuri sana serikali, lakini wako wachache wanaharibu kabisa image ya serikali kwa maneno yao, kwa matendo yao wanayoyafanya kwa wananchi. Kwa hiyo tuliona kama njia ya kudhibiti hiyo nayo itakuwa na mchango wake katika kuhakikisha hata asiyetaka kuwajibika alazimike kwa kuogopa hapa jina langu litasomwa na nitatolewa taarifa. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana, leo mmeifaharisha Dodoma, lakini nitoe shime siku tatu ambazo mtakuwa Nyerere Square. Wananchi wajitokeze kwa wingi, wafanyabiashara wenye malalamiko hayo, ili watumie fursa hiyo. Maana mkipita leo mkianza kuzunguka mkoa kwa mkoa, inawezekana msirudi Dodoma haraka. Lakini ndugu zangu waandishi wa habari, nimefurahi leo nimeona vyombo vingi vingi sana. Ni imani yangu kuwa wana Dodoma watapata ujumbe huu muhimu na tutaona wamejaa katika viwanja vya Nyerere Square kwenda kusikilizwa na kutoa malalamiko yao.